Katika mikono salama zaidi, lakini burudani bado ikiwa inatokea kwetu pale kitengo na baba na baba, tunazidi kukuletea muktadha wa picha bomba zaidi hapa. Hatimaye tukiwa na episodi safi kabisa, episodi ya pili tu, na ni baada ya kutamba na episodi ya kwanza, tunahitaji kujua muktadha wa mambo mengi sana ambayo yamejificha katika sehemu ya pili ya picha ambayo ilikuwa kwa jina Love Song of Illusion. Lakini kumbuka inatokea kwetu pale SDC Production, jumba la burudani. Hatimaye tuende tukaendelea kuenjoy burudani moja bomba zaidi, lakini ikiwa malizawa zaidi hapa kutoka SDC Production pale. Lakini sasa utaipata online tu kupitia namba ya simu ambayo iko chini hapo ya 0686414059 popote nje na ndani ya Tanzania. Ungana nasi katika burudani bomba zaidi hapa. Wasema Love Song for Illusion na baba la baba ndo naichapa kinyabumbu zaidi. Hebu tuguse pale ambapo tuishia katika episode ya kwanza. Wasema ulikuwa ni mshangao sana baada ya binti kuweza kujikuta mkia mwamba na hapa alikuwa kuna kitu ambacho alikiona ni cha tofauti zaidi. Lakini sasa hata hivyo binti huyo aliweza kumrejesha katika hali ya kawaida, na lengo lilikuwa ni kuhakikisha tu anamtengenezea nafasi ya kuweza kumshonea vazi lake. Hayo pia binti aishusha sana na kitu ambacho anafanya mtu huyo. Akagundua ni mtu ambaye anafanya jambo kwa siri sana, kiamini ya kwamba kwa mtu huyo ni kama mtu ambaye anazuiliwa kufanya kile ambacho anakifanya. Lakini pia kazi ya ushonaji kwa miaka hiyo ilikuwa ni kama kazi ambayo inafanywa na watu wenye jinsia ya kike. Lakini sasa mwanaume alikuwa tayari ana talenti kubwa zaidi, hivyo alikuwa anaipenda sana kazi. Hata hivyo binti aliweza kumpa ushauri tu, alisema siku zote hakikisha unakifanya kitu ambacho unakipenda, kwa sababu hiyo ndio njia ya kufanikiwa kwenye kile ambacho unakifanya. Hata hivyo mshikaji aliweza kumrudishia binti mchoro, akisema kwa sasa hahitaji kuifanya design ya hilo vazi. Hata hivyo binti alimchimba binti sana, anasema mimi nitakulipa kiasi cha fedha, lakini pia kama utashindwa kufanya hiki nitaitoboa siri ya kile ambacho nakifanya katika ile eneo. Basi mwanaume kwa maneno fulani alikutana nafasi ya kuweza kukataa kile ambacho anaambiwa kwamba lazima kisha atengeneza nafasi kuweza kumsaidia bibie. Basi wazidi kusonga kitaalamu zaidi, pia uzidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo izidi kuwafikia wengi zaidi. Asiwe basi alikuwa na namna tu anaweza kukubaliana na kile kitu. Lakini sasa binti anamuita Ijai, hii ni kama kaka, lakini mshikaji aliweza kutambua kwamba bibi anafahamika kwa jina la Kila, na hata hivyo aliambiwa kesho tu binti Kila atakuja kulifuata vazi lake. Ilimshtua sana mwanaume, lakini hatujui kwa nini, ila binti kuna kitu ambacho alimwambia kuweza kumweka sawa katika kumbukumbu ya maisha. Sasa katika jumba la kifalme Enuchi alikuwa anamtafuta sana Prince. Anasema tumejitahidi kutafuta kila sehemu. Enuchi Neon, baba alikuwa anahitaji kukuona wewe. Basi bwana mdogo aliweza kufika tu sehemu ambayo mzee alikuwa anaendelea kula bata na familia na concubine wa pembeni. Anasema sijajua ni wapi ambako umeenda, lakini ni mtu ambaye unashindwa kunijibu kile ambacho nakuuliza kwa wakati huu, na wako ukipoteza muda juu ya kitu ambacho hakina faida. Sasa na tafadhali wachane na hilo jambo, kwa sababu kwa wakati huu sina mudi nzuri zaidi. Basi yule concubine ambaye naye na mtoto wake wanamuita Consolate Chiong alikuwa anachochea chochea tu ili bwana mdogo aweze kudharaulika na kuweza kupata fedhea, kiamini mtoto wake anaweza akapata hiyo nafasi. Lakini hata hivyo kumkata moto mkali, anambia bana, nafikiri ni wakati sahihi wa kufanya kile ambacho nakiona sahihi. Lakini pia mzee aliweza kuondoka na kusema hata hivyo nilijua tu kwamba ataniambia kitu cha namna hii. Anasema huyo siku zote amekuwa ni mtu ambaye haonekani kama anatamani kuweza kuliongoza taifa. Hivyo nafasi itaenda kwa mtu ambaye ana uhitaji wa kuliongoza taifa. Lakini pia kaka yake sasa alimpiga biti sana bwana mdogo. Anasema kesho kuna mawindo, lakini itakuwa vyema kama utaweza kuungana na sisi. Mdogo anambia Ah Hyung Jin, yani baba zake. Anasema hata hivyo hujajua kiasi gani mfalme ananikubali sana mimi na sio wewe. Kwa hiyo nadhani unapoteza muda wako tu. Wewe alikuwa na cha kujibu zaidi. Sasa mambo anajinoa kujiweka sawa zaidi kwa ajili ya mashindano ya kesho. Lakini kila akijaribu anajiona kama ni mtu ambaye ana target. Basi majira hayo aliweza kufika mtu ambaye alikuwa anatakiwa Awe kama ni mke wake wa baadaye. Anasema unatakiwa ufanye mazoezi ya kutosha zaidi kuhakikisha unakabiliana na hicho kitu ambacho kipo kesho, kwa sababu Grand Prince anaonekana Saju Yong yuko vizuri zaidi yako wewe. Sasa nini ambacho utafanya kuhakikisha unakuwa bora upande wake? Basi mwanamama alikuwa na mashaka zaidi, anasema sijajua kwa nini unafanya yote haya, lakini kama naweza nikapoteza nafasi yangu, unaweza ukaolewa hata na kaka mkubwa tu, mambo yakawa sawa zaidi. Unaweza kufanya kile ambacho kitakuwa sawa kwa upande wako. Ilimkata sana huyo ambaye alikuwa ni kama queen wa baadaye, baada ya kuambia maneno na bwana mdogo. Lakini sasa mama akiwa na ambamba huko, mzee alikuwa anakula bata tu kwa sababu anajiandaa kwa shughuli kali sana siku ya kesho. Hivyo watu walikuwa wanatumbuiza kitaalam zaidi. Kumbuka mtaalam Sajo ni mzee wa bata sana Nyamela ambaye alipindua ufalme. Basi majira usiku, Crown Prince alipata nafasi ya kuweza kujadiliana na bodyguard wake juu ya kitu ambacho kitatokea kesho. Anasema hata hivyo nimekuwa nikiwa nazidi kupatiwa manyanyaso, lakini sasa sioni kama na mudi ya kwenda kujumuika katika shughuli ya uwindaji kwa siku ya kesho, kwa sababu naona kila mtu anaamini mimi sitaweza. Basi pia majira usiku alipitia kamshono ambako alikuwa amepewa na bibi aweze kumdesignia vazi, lakini kuna namna tu alikuwa anaona sasa mtu naye kama anaingia kwenye maisha yake kwa namna moja au nyingine. Basi alfajiri ya mawindo sasa aweza kufika Enuchi, na hapa alikuwa anajaribu kuuliza tu kama Prince aliweza kulala usiku au hakuweza kulala. Anasema kama alilala basi Akia atakuwa ameingia ndani yake, lakini sasa kama aliweza kukesha pasipo kulala, Akia hawezi akaingia tena kwa wakati huo. Huyo Akia ni nani ambaye anasadikika ana uwezo wa kuingia katika mwili wa bwana mdogo? Tukapata kujua habari yake zaidi. Hii hapa ni bonge moja la picha. Wewe tulia tu taratibu, uzidi kusogea. Basi Enuchi alipata muda wa kuongea kidogo na kijana. Aambia sasa inakuwaje juu ya shughuli ya mawindo ya leo. Bwana mdogo hakutia neno lolote. Basi mzee anajaribu kuuliza tu kama kijana anaweza akajumuika nao katika siku ya leo ya mawindo, lakini anamwambia samahani kwa hilo mkuu, sidhani kama atajumuika nasi. Basi walikuwa wanahitaji kuingia kwa ajili ya kufanya mawindo. Hizi ni kama sherehe maalum ambazo zinafanyika mara nyingi sana huko Korea miaka ya zamani, shughuli za uwindaji, yani mfalme na vijana wake. Mzee akiwa anaenda anashangaa ghafla kuna mnyabumbu anakuja na farasi kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Sasa najiuliza nani yule bwana mdogo Prince Yun. Leo amechangamka sana huyo. Leo anafika pale, mzee, sidhani kama ungeweza kufanya pasipokuwa na mimi. Hasa bwana mdogo mbona kama amechangamka mchangamko wa ajabu sana. Wasema shughuli ya uwindaji ilianza. Basi kaka mkubwa alikuwa anaonesha uwezo sana, lakini sasa bwana mdogo alikuwa ni moto zaidi. Waambiwa alivuta hiyo moja ilimparasa mzee mzima blaza, lakini haikumletea madhara, kizaazaa zaidi. Basi mzee akiwa kwenye target huko anahitaji kumdondosha Odiga, alifeli, afu bwana mdogo akaja akaklia mambo. Mzee likacheka lisaje. Anasema huyu ndo mwanangu nayemjua mimi, hawezi kuwa boya boya zaidi. Lakini pia kaka mkubwa alipata mashaka sana, anasema uwindaji wake wa leo ni wa tofauti sana, na leo amechangamka sana. Yule boya boya kwa nini leo anaonekana amechangamka hivi? Bwana, tukutane katika episodi safi ya tatu kujua muktadha wa burudani bomba sana hapa. Bachuma inakuwa kwa jina la Love Song of Illusion ya kwetu sote. Tukutane katika episodi ya tatu tu kwenda kuenjoy utamu burudani bomba sana hapa ambayo inatokea kitengo pale. Lakini pia itakuwa vema zaidi kuzidi kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili kufanya mzigo uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa 0686414059 pale popote nje na ndani ya Tanzania utakwenda kuipata picha hapa ambayo inatokea kitengo. Hiyo sasa inasambazwa tu na kitengo Movie Online ambayo iko chini hapo, kwa hiyo itakusaidia kupata mwongozo wa namna gani utaipata picha hapa nje na ndani ya Tanzania. Hii hapa sound ya babao ni Tefalu DJ Gojosoni, au sio? Here we go, ciao.